Jambo la pili, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kaka yangu. Kaka yangu ilikuwa mwaka 2022 alipata changamoto ya tatizo la nguvu za kiume kwa muda wa miaka 5.
Wacha.
Alikuwa ameshazunguka kwa waganga wengi sana, yani hata akivua nguo, yani mwili wake wote unachale. Hakuna mahali ambapo hajachanja. Kwa hata kila mtu alikuwa anajua ana tatizo hilo. Hata mwenyewe alifika stage ya kukata tamaa na akawa hadi alifika stage ya kutaka kujiua kabisa. Alikuwa anatembea anaenda kujificha hata mbali, tunaanza kumtafuta. Lakini namshukuru Mungu tulimleta mahali hapa mwaka 2022 akaombewa.
Wacha. Hapa hadi nguvu za kiume zinaitika. Kama unaweza kumpigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya kuombewa baba, kaka yangu sasa
Ulimleta hapa manake mlimzungusha kwa waganga kila mahali.
ndio
Dada, mtu anasema akivua nguo hapa kaka hawezi. Ndio utagundua ili tatizo lilivyokuwa kubwa. Usilichukulie tatizo ni dogo, angalia anayeshuhudia ni nani. Ndio utagundua tatizo lilikuwa ni aibu. Aha.
ninamshukuru Mungu kamleta hapa kimya kimya.
Mkamleta hapa kimya kimya.
Hii time mwenye alivyokuja kujua kama tunamleta kanisani, alikuwa tulimuita aje, kwamba tulimuuliza tu kwamba unahitaji kupona, akasema anahitaji kupona, kwa sababu yote alikuwa anamwambia tu kwamba atamsaidia, alikuwa anamfuata.
Sawa. Sawa.
Kwa alivyokuja hapa kujua kwamba tunamleta kanisani, ilibidi kwanza tumjenge kiimani sasa, tumbadilishe kwa tumlete kwenye imani nyingine.
Haya. Mumtoe kwa waganga maana ana chale pia.
Ndio, na yeye mwenyewe alikuwa anajua labda tunampeleka kwa mganga tena.
Kuna mchawi atakupa nguvu za kiume. Yesu ana nguvu za rohoni hata za mwilini anazo.
Basi baada ya kuja hapa akaja kuombewa, anamshukuru Mungu, alikutana na huduma ya face to face na baba, akawa ameelezea tatizo lake, akawa amefunguliwa, ameombewa, amefunguliwa.
Aha.
Na akakaa hadi mwaka mmoja, akawa anaendelea kujifunza. Tulikaa naye mwaka mzima ndo akaja akaondoka. Alivyoondoka nyumbani, tunamshukuru Mungu, juzi wiki iliyopita amenipigia simu kwamba Mungu amembariki watoto mapacha.
Bado hujamshangilia Yesu. Wewe hutaki kuona watoto wa muujiza. Unaambiwa kesi hii iliwapeleka watu kwa waganga wa kienyeji na mtu akachanjwa mwili mzima.
This case took people to native doctors and someone had cuts all over the body.
Mimi nitataka nionane na huyo mtu, gharama za kumsafirisha na kumleta hapa ni za kwangu mwenyewe.
I love to see that man.
Kumpa Mungu utukufu ni kitu cha muhimu sana katika jina la Yesu. Amen. God bless you. Na nyinyi ambao mmejiunganisha na ushuhuda huu, ninawaombea neema ya Mungu ya ajabu iwe kwenye maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Watoto wenu, familia zenu, waume zenu, watoto wenu, may the Lord remember you in the name of Jesus Christ. May the Lord remember you in the name of Jesus. May the Lord remember you in the name of Jesus.